Habari gani mwanafamilia wa Tujeza Online, anakutafuta mkutano zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na watu wa Mtwara, watu wa Kimakonde kutokea kule Mtwara siku ya juzi ambako show ilifanyika, show kubwa ya Wasafi Festival. Sasa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walipanda kwa pamoja kuperform ngoma yao watasubiri sana tuachane na kila tuachana. Na walipopanda jukwani watu wa Mtwara wakaanza kushangilia wakimwita Zuchu shemeji, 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 shemeji. Maanake wameshapitisha kwamba ikapo jamani ndo shemeji yetu huyu. Zuchu ndo anatakiwa aolewe na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu akifikia wakati sasa ndo huwa anavimba kwelikweli, anajiona tayari kashafika, mwanaume kashamteka, mwanaume hana ujanja kwake. Kwa hiyo wanasema kwamba Zuchu usijisahau, lakini kumbuka walikuwepo wanawake wazuri zaidi yako, lakini mwisho wa siku walipigwa chini na Diamond Platnumz. Sasa wewe ukijisahau ukajiona umefika, utakuja kujuta baadaye. Sasa mtu angalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti, alafu tuone pia watu wanafanya nini, wanasema nini kwenye comments baada ya video kwenye postiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram.
Ati ozu ni mwenzako simba la kufugwa wewe, amini vya chaku chaku vitani kuja mimi
Oh, Simba ni wa pwani, mtoto wa Unguja.
Unguja baby,
Oh baby, penzi laini sitoibuja.
yani na moyo nimeshaweka kwako nanga, wanajisumbua kukesha kwa waganga,
La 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 la. Mbona bado na presha sawa, shuka na kupanda
shuka panda
tena, deka weshaukwa bibi Tanga.
Mtwara, mnatupenda si mnatutaka pia, mnatuamini, mnatukubalia, mnatupenda sisi, mnatuzimia, mnatuamini.
Kama unataka kuangalia, Juma Lokole akasema kwamba Wamakonde na nyie pambe kwelikweli. Jamani, Zuchu ni mzuri, ana body classic sana. Na hapa kwa Diamond naona Diamond kafika na Zuchu pia kafika. Kifupi ni kwamba wote kwa pamoja wamepatana. Wasema kwani Diamond ako na ukimwi? Mbona anakonda hivyo jamani? Mwili unazidi kunyong'onyea. Diamond sijui ana shida gani jamani? Tutake kujua kwanza changamoto ambayo inamface ndugu yetu, halafu tujue tunamsaidiaje. Zuchu ana mwili mzuri sana, ni venye tu watu wanaona makalio ndo dili, lakini Zuchu ukiangalia mwili wake kwa kweli kana mwili mzuri sana, mwili wa kike, kako sexy hatari. Wasi kwamba ameimbiwa Zuchu ila raha naona mimi. Yaani kwa kweli mapenzi haya nafurahia sana. Mungu asaidie wasije wakatengana, wadumu tu hivyo hivyo. Wasi kwamba jamani, kapo ya Tanzania one and only naipenda Diamond pamoja na Zuchu. Mimi nawapenda kwelikweli. Zuchu ana vimguu vizuri vitamu, kitoto kizuri sana hiki, yaani nakipenda kwelikweli, nawapenda pia wote. Simba na Zuu wakiwa stage napenda niwaangalie tu hata mara 1000, yaani kwa kweli wananifurahishaga sana. Wasi kwamba mlembo wa Kimakonde. Wasi kwamba oya jamani, Zuchu anampa Diamond kila kitu, mwanaume anapenda, mwanamke wa ndoa hata muona mbali, hutamuona mbali, ataendelea kumchosha ila azidi Wasi kwamba sema wameimba vizuri sana, ila Zuchu sasa asijikute yeye ndo mwanamke anayependwa na Diamond, akae kwa kutulia tu, ipo siku yake atakuja apigwe chini na hatoamini maisha yake yote. Kwa wanamsifia, lakini pia wanampa tahadhari kwamba asijisahau, asijione tayari amefika akajiona hana Zuchu hana mwanaume Diamond hana mwanamke mwingine ambaye anaweza kudate naye. Kwa hiyo akajiona tayari kashafika, akaona wanawake wengine ni wapuuzi tu. Wasema jamani, Kazuchu kanampenda Diamond. Yaani ukiangalia unaona kabisa ni jinsi gani Zuchu hana ujanja, hana ujanja kwa Diamond Platnumz. Mimi nasema kwa kweli hawa watu wadumu tu wasije wakatengana.
Nawapenda sana jamani. Unasema kwamba jamani, wamepatana kweli hawa watu. Wanasema Diamond naona sasa hivi kashampata sasa huyu binti na binti kashajipata. Wanasema kwamba nasemaje? Mijimama inatafuta vijana wa kuolewa. Okay. Wanasema kwamba shemeji yetu, lakini najua Diamond anaumia jinsi ambavyo Hamisa anawanyosha wenye waliokuwa wanamcheka, wanamuona hana kitu, wanaumia kweli kweli. La this time acha tuendelee kuenjoy kweli kweli sisi mashabiki wa Hamisa. Diamond hata kama afanye nini, akili yake ipo kwa Hamisa Mobetto. Hata afanye nini, Hamisa ndo mwanamke ambaye anampa presha, na tukubali tukatae. Wanasema kwamba kwani wa Mtwara ndo wamekuja kumuona Diamond sasa hivi? Kwani zamani mlikuwa mjui kama yuko na Zuchu, mbona mnaleta kelele hivyo? Wanasema kwamba nasemaje? Diamond atawaua. Wanasema kwamba show ilikuwa ni babu kubwa, ilinoga kweli kweli, lakini nashangaa dada Mwijaku anasema kwamba show ilibuma. Wanasema kwamba jamani, hii kapo naipenda sana. Diamond anajilazimisha kuwa na mwanamke, tuende mbele tuongee ukweli, tukatae mkatae mkubali, ila ukweli ndo huo. Diamond anajilazimisha, ukweli ni kwamba hamuelewagi huyu binti. Kwamba anajilazimisha tu, lakini ukweli ni kwamba huyu binti hamuelewi. Ingawa hamuelewi angekuwa ameshabadilisha. Diamond hachelewi, au kwa sababu watu wakamwambia kwamba sometime huwa anaamua tu kuwa naye kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya pesa, kwamba anajua huyu ananiingizia pesa, kwa hiyo acha nikome naye tu hivyo hivyo kibishi, lakini ukweli ni kwamba yeye anakuwa hamuelewi kivile. Wanasema kwamba Juma Lokole naye acha kusifia, umeamua kapo ambayo inapendwa sasa hivi ni ya Hamisa Mobetto pamoja na Kevin, lakini hao wengine kapo zao hazijulikani. Achana na sisi Juma, achana na sisi kabisa, hatuna muda na kapo za kichwala kama hizo. Wanasema kwamba lakini Zuchu jamani, kako sexy, ni kanamke kazuri sana. Yaani kikweli mimi naongea ukweli kutoka moyoni. Hapa Diamond ana mwanamke na ndio maana hata yeye pia hafikiri kukaacha haka kabinti kwa sababu ni kazuri kweli kweli. Kwa hiyo hapa nakwambia Diamond hawezi kufanya chochote kwa Kazuchu kwa sababu ni kazuri lakini pia kako sexy. Walio wengi ni wapo wazuri wengi, lakini sasa Kazuchu kanaonekana kameshamteka mwamba. Mwamba naye pia ameshakamatika kweli kweli. Kwa lazima Diamond aendelee kujiweka karibu na aka binti ili kuendelea kumpa mahaba mazito kweli kweli. Unasema kwamba Juma Lokole, wewe unasemaje kwani? Zuchu ni mzuri sawa, kwa hiyo sisi yanatuhusu nini? Kwa mfano uzuri ni wa kwake na sisi hatuna shida nao kabisa. Wanasema kwamba jamani, Kazuchu kameshamshika Diamond palipo, kamemshika kweli kweli, na Diamond hana ujanja kabisa. Kwamba Diamond hana ujanja kwa Kazuchu, kashakamatika, haina shida, haina shida. Wanasema kwamba yote kwa yote watajua wenyewe tu. Sisi hayatuhusu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani? Wewe komenti yako hapo kwa kama ndo mara yako ya kwanza kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.